Roda, asante sana. Bila shaka tuko katika mji wa Kajiado ambapo wananchi leo kama wenzao kote nchini wamekuwa wakifuatilia shughuli hii tangu ilipoanza asubuhi katika bunge la Seneti, na hapa sasa nitajiunga nao. Kama unaona nyuma yangu wamenizingira. Wamekuwa hapo wakifuatilia kwenye runinga tangu asubuhi na vile vile kwenye mitandao ya kijamii kuona labda ni nini haswa ambayo inaendelea katika bunge la Seneti. Lakini wanahisia, hamna haja ya kuandikia mate wakati wako hapa. Wacha tujiunge nao moja kwa moja tusikie labda tangu asubuhi, je, bunge la Seneti limeweza kuendesha hivyo vikao vipi? Maoni yao ni yepi? Labda tutaanza na wewe, utakaribia tu hapa alafu uanze kwa kujitambulisha, kisha tueleze labda shughuli imekuwa leo kwenye bunge la Seneti ya kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Je, kama mwananchi umefuatilia na maoni yako ni yepi?
Kwa kweli Robert, nimefuatilia na nimeona seneti vile inaendelea. Iwapo kama wataweza kuendesha kama bunge ya taifa, inaonekana tayari wananchi hatutakuwa na imani na wao forever, kwa sababu tukianza kusema Mheshimiwa Gachagua sijui aliharibu ofisi akajitajirisha, kwanza tunaanzia wale wabunge ambao walijitajirisha pale, the same MPs ni contractors. Sasa kama ni wizi, wote ni wezi na kufa dereva wame wote.
Haya, asante sana. Pia tupate mzee mwingine hapo, unaweza toa kofia kidogo, alafu tueleze tu maoni yako kuhusiana na vikao vya bunge la Seneti leo. Imeanza mchakato ya kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Mimi kwa upande wangu nimeona vile wanaendelea vizuri, lakini hatujui ya mwisho vile watakapofanya. Lakini kwa vizuri kama vile wabunge walipofanya, wakiona ni vizuri kumbandua ni sawa, wakiona atambakisha ni sawa, lakini kitu ya maana tunataka amani nchi ya Kenya. Na tena waangaliwe, kwa sababu kama hao ni wafisadi itakuwaje hata yeye naye ni mfisadi? Kwa hivyo waangaliwe wote na wachunguze bunge yote ili tuone kama hiyo mambo itakuwa mzuri.
Naam, karibia tu hapa hivi alafu tueleze labda umekuwa ukifuatilia vikao tangu asubuhi. Je, umependezwa na namna bunge la Seneti linaendesha vikao vyake na labda unatarajia nini kutokana na hivi vikao?
Kwa majina ni Edi Gashao. Venye imeendelea sijafurahia, lakini venye itakuwa huko mbele, wacha tuweke tu imani, lakini mlima isiguzwe, na kama ni kufa dereva, kufa makanga. Asante.
Haya, pia tupate mzee karibia tu hapa alafu tupe maoni yako kuhusiana na vikao vya Seneti na mchakato mzima wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Tu Gachagua must go. Aende asisumbue na wananchi,
Sauti.
sisumbue na wananchi, aende nyumbani.
Haya, asante sana. Pia tupate mwingine kama unaweza karibia tu hapa mzee, alafu tueleze vikao vimeanza leo na tunatarajia kwamba vitakamilika hapo kesho. Je, umekuwa ukifuatilia? Ha?
Kwani nauliza kitu moja, nyinyi ulikuja hapa kwa kasi ya wenyewe.
Naam.
Nyinyi ulipangaje ile kasi yenu kabla wenyewe hakuna ripoti hakuletewa?
Haya, asante.
Kwa mimi hakuna mtu mbaya kama Gachagua. Kama mtu akishindwa kushika jirani wala kwako ile nyumbani kama yeye na Ruto, ni wewe ndio mjinga ya mwisho.
Haya, sawa, asante sana. Ni maoni ya wananchi kutoka hapa kaunti ya Kajiado ambao wamekuwa wakifuatilia hivi vikao tangu asubuhi, lakini tunazidi tu kuendelea kutazama pamoja na wao, alafu baadaye tutakuwa nazungumza zaidi, lakini kwa sasa na kupeleka hadi bunge la Seneti ambapo mwenzangu Emmanuel To yuko pale, wamekuwa pia wakifuatilia.